Linah Sanga leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Linah Sanga ni baby mama wa mtoto mmoja pamoja na boyfriend wake wa muda mrefu Shaban Mchomvu. Na kupitia E-News ya EastAfricaTV tumekuwa tukipata maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ya kumuuliza Linah. Miongoni mwa maswali hayo ni kuhusu mavazi yake.
Tumemwona akiwa anaposti picha kwenye page yake ya Instagram ikiwa inamuonyesha picha zake nyingine kidogo sio maungo kidogo yamekuwa wazi sana, afu ukizingatia kwamba Linah ni mama wa mtoto mmoja au ana watoto wengine tena.
Yes. Status yake imebadilika sasa hivi na anazungumziaje kuhusiana na status kubadilika, lakini bado kuwa na picha ya mitego kama hiyo kwenye Instagram.
Naomba cameraman nimpate mpaka chini. Linah, mimi ni shabiki yako kwenye mtandao wako wa Instagram. Mavazi yako yamekuwa kidogo yanaleta mushkel kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya muonekano wako, au unaweza nikasema shepu lako. Ni kwa ajili ya picha tu au ndo tunavyoishi?
Mi nafikiri mimi kama msanii, kama mtu maarufu ambaye najulikana, siwezi nikataka kila kitu ambacho nakifanya watu wakubaliane nacho. Ndio maana nimepata umaarufu kwamba kuna watakaopenda na kuna ambao hawatopenda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi najaribu kufanya kila kitu kwa kiasi na balance. Nikijisikia kuvaa kipensi nitavaa kipensi, nikijisikia kuvaa gauni refu nitavaa gauni refu. Nafanya kitu ambacho ninakifeel kwa muda huo mimi kama mimi, na kwa kuangalia kwamba okay, kwenye hili wapo watapenda na kwenye hili wapo ambao hawatopenda. Hawawezi wakapenda wote wakawa the same, na hawawezi wakakataa wote wakawa the same, yeah.
Pia kwenye E-News ya EastAfricaTV tulipata maswali juu ya yule model ambaye alionekana akiwa zero distance na Linah.
Yeah, sure.
Haikujulikana kama ni video, ni photoshoot, umeshaelewa?
Ni bwanake mpya. You never know.
Na pamekuwa na maswali mengi sana kama bado yupo pamoja na baby daddy wake au wametengana. Kwenye E-News ya EastAfricaTV, Linah anajitahidi sana kuavoid kujibu maswali juu ya mahusiano yake kwanza na bwana Shaban Mchomvu, lakini pia na model huyu ambaye ameambia kwamba kwa sasa ndo kama anaenjoy tunda la Linah.
Yes, of course, yeye ananiruhusu kufanya chochote ambacho mimi najisikia kufanya as long as sio kitu kibaya, kwa sababu hata kama ningekuwa ninafanya kitu kizuri 100%, wapo ambao hawatopenda vile vile.
Lakini mimi kama hii news sijapata jibu lako kuhusiana na bebi mpya ambaye ulimtambulisha kwenye mtandao wako wa kijamii. Hatukujua kwamba baba mtoto ndo ameondoka au sasa hivi uko nao wote wawili au ni kitu gani kinaendelea.
Sidhani kama nataka kuongelea hilo swala, siwezi kuongelea hilo swala.
Uliposti wewe lakini ile picha
Sitaki kuongelea hiyo mada, yani tuipotezee.
baba wa mtoto wako uko naye sawa?
Sitaki kuongelea hilo swala
Hata yeye pia hutaki kumuongelea.
kabisa. Yani sitaki kuongelea issue zangu personal. Yeah.
Eti watu wakasema Linah ana ngoma mpya anatoa, kwa hiyo eti ndio maana anatafuta kiki.
Ni watu, sio mimi. So as long as mimi sijaongea chochote basi tuiache hivyo hivyo kama ilivyo.
Tangu umepata mtoto wako, umeachia, mimi nafahamu ngoma kama mbili au ya tatu hii kama sikosei. Kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona, labda unaona kuna uzito wowote kwenye kusambaza, kutangaza, kufanya chochote ulivyokuwa una mtoto na ukiwa huna mtoto?
Uzito upo kwa sababu muda mwingi sana mwanangu ananihitaji. Kwa hiyo hata mimi nakuwa kidogo mzito. Yani kitu kidogo tu ambacho kinahusisha familia yangu kikini interact nakuwa nashindwa kunaniliu, nakuwa naelemewa kwenye upande mmoja. Kwa hiyo huo ndio uzito pekee naweza nikasema kwamba umetokea baada ya kujifungua. Yeah.
Unaweza ukamsapoti au ukamshauri msanii ambaye sasa hivi ni wa kike hajazaa, azae kwanza au afanye sanaa kwanza?
Sidhani kama
Kwa experience ulioipata kwa huu muda, unadhani kwamba ni sahihi kwa msanii kuzaa akiwa bado ana malengo ya kufanya labda mziki, bado hajafika pale anapotaka kufika?
ni sahihi. Mimi nafikiri ni mipango tu, jinsi gani yeye anavyojipanga. Umenielewa? Ni jinsi gani yeye anavyojipanga kwamba okay, mbona Aika alijipanga, amejifungua na huyo mbona amerudi na anafanya vizuri, kila kitu kinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mtu tu kujipanga. Mtu yeyote unaweza ukazaa hata uwe katikati ya kitu gani.
Hofu yangu.
Ni mipango tu, yani jinsi gani wewe unavyojitengenezea mipango yako basi.